Karibu mwana FC Congo katika kipindi chetu. Baada ya kumaliza mchezo wetu wa leo, ni mchezo wa pili wa ugenini na kuibuka na ushindi wa mabao 6-3. Narudilia tena kusema bao 6-3. Na hao ambao tunao hapa kwa leo ni wafungaji wetu na haina budi ya wao kujitambulisha kwa sababu muda wetu ni mdogo. Hivyo tunakwenda mara moja kuwauliza maswali kulingana na mchezo. Mambo vipi?
Ni poa kabisa.
Mchezo umekuwaje kwa upande wako kwa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini tulikuwa na ugumu sehemu moja. Tulikuwa na pasua katikati, yani wa nyuma wanacheza nyuma, wa katikati wanacheza katikati na mbele wanacheza mbele. Na ndio ilikuwa tatizo kubwa sana ambayo ilitusumbua mwanzo. Lakini baada hapo tulifanya muunganiko na tukakuwa sawa na game ikaendelea vizuri. Kwa hiyo tukapata ushindi wa goli 6-3. Na niko na furaha sana kwa kupiga magoli 4. Ndio goli zangu za kwanza kwenye ligi ya UPSL.
Utawaambia watazamaji wetu kitu gani baada ya kufunga goli 4? Umejawa na furaha ya namna gani?
Niko nakuwa tayari kila game na niko nakuwa naandalia timu yangu ushindi kila game. Ijapokuwa sitafunga, lakini nitajitahidi nifanye kile kinachotakiwa ndani ya uwanja na kile ambacho kocha aliniambia niende nikifanye. Kwa hiyo ushindi wa leo ni ushindi mkubwa sana kwangu na nimefurahi sana kufunga magoli 4 leo.
Asante sana, na nafikiri kulikuwa mabadiliko fulani baada ya kocha kuondoa baadhi ya wachezaji na tukaja kuona matokeo mazuri ambayo wana FC Congo wote nafikiri watafurahia kwa siku ya leo. Una kipi cha kuambia wana FC Congo kwa mchezo wetu unaofuata wa nyumbani?
Mchezo unaofuata wa nyumbani na wakaribisha wote wafike mapema, waje waangalie game nzuri, na tuko tayari sana kuwapa ushindi kama kawaida yetu. Na tutaendelea kujituma ili tuweze kuwafurahisha kila siku. Kwa hiyo tunaomba support yao tu.
Asante sana. Labda tugeuke upande wa pili kwa ndugu John. Baada ya wewe kuingia tumeona umeenda kubadilisha mchezo na ukapata goli la 4 kama la 5 kama sijakosea. Utawaambia watazamaji wetu kitu gani ambacho unaenda kubadilisha au kitu gani ambacho mkufunzi wako kama kocha alichokuambia na ukaenda kukitimiza ndani?
Cha kwanza mimi natanguliza wafeni waje, watuangalie magemu, watupatie moyo. Na kocha kabla kuniingiza alinishauria niende mule niweke pressure, niongeze pressure kule mbele na nikipata chance nimalize.
Vizuri sana. Katika mchezo huu wa leo najua ni mengi ambayo umejifunza na umeona kwa sababu umeanza kutizama mpira game ukiwa nje na ulivyoingia ulienda kufanya vizuri. Unategemea mchezo unaofuata inaweza ikapendeza uanze nje tena au uanze ndani?
Inaendana na kocha, ila mi kivyangu naweza penda nianze ndani, kocha niangalie, tufurahishe wafeni, niongeze pressure kama venye niliongeza leo kule mbele.
Okay, nafikiri tariki 29 tuna mchezo mwingine wa nyumbani sasa. Utakuwa ni mchezo wetu wa pili wa nyumbani. Sijui ni kitu gani ambacho utakachoambia watazamaji wetu na mashabiki wa FC Congo kwa game yetu ya pili ya nyumbani inayofuata.
Mimi nawaambia tu waendelee kuja kwenye game, watupatie moyo. Zile fujo za nje zinatupatia na sie nguvu humu ndani tu tuwafungie.
Asante sana, niwatakie siku njema. Ndugu mtazamaji wa FC Congo, hawa ni wafungaji wetu katika ushindi wa leo wa bao 6-3. Na tumefika tamati ya kipindi chetu, tufuatane tena katika kipindi kinachofuata. FC Congo bebe. Chi.